Tumeitana leo bila kumsahau mwenyekiti wetu wa mtaa huu tuliopo. Tumeitana leo katika eneo hili la Kariakoo tuje tuseme nanyi na Watanzania kwa ujumla. Na ningeliomba pengine mnisikilize kwa haya machache. Jambo la kwanza, mataifa yote yaliyokwisha kuwa duniani yameweka utaratibu wa biashara za mchana na biashara za usiku. Ukienda katika mataifa mengi ya bara la Asia na hata Ulaya, utagundua kwamba zipo shoppings ambazo zinafanywa usiku na zipo zile ambazo hufanywa mchana. Dar es Salaam kama kitovu cha biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tumekuwa pia mstari wa mbele kuwahudumia wenzetu wengi ambao wanafanya biashara ndani ya mkoa wetu. Na Dar es Salaam ina tayari mambo kadhaa ambayo yanapelekea sisi sote tuitikie kwenye asili hiyo, kwenye nature hiyo ya kufanya biashara saa 24. Jambo la kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam baada ya kupata maboresho makubwa na yanayoendelea sasa, kumetokea na mizigo mingi kuja katika bandari yetu. Watu wengi ambao walikuwa wakitumia bandari za karibu au bandari ambazo tuko nazo karibu hapa, mizigo yao mingi sasa inakuja bandari yetu ya Dar es Salaam. Hii ni ishara kwamba bandari ya Dar es Salaam haifungwi masaa 24. Na ndio maana wafanyabiashara wa Kariakoo mtaungana nami kwamba benki zilizoko pale bandarini zinafanya kazi saa 24. Ile ni ithibati, ni kithibitisho kwamba kuna movements za usiku ambazo zinaendelea kuhudumia Watanzania na wasio Watanzania. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam tuna airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndege zinakuja mchana na usiku, na abiria wanatua mchana na abiria wanakwenda, wanaingia ndani ya nchi na wanatoka nje ya taifa letu. Lakini leo tuna kituo kikubwa cha mabasi, stendi ya Magufuli. Mabasi yanaingia muda wowote kutoka mikoani na pengine kutoka hata nje ya taifa letu. Lakini tuna reli ya kisasa ambayo ina treni ya kisasa na ambayo watu wake hushuka mpaka saa 6 almost usiku. Hizo ni sehemu chache sana za huduma ambazo zinatusaidia sisi kuamka na kufanya biashara saa 24. Ndugu zangu wana Kariakoo pamoja na wa Dar es Salaam wote kwa ujumla, Dar es Salaam pamoja na kwamba ni mkoa ndani ya taifa la Tanzania, kwa sasa unakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5. Na hii inamaanisha kwamba kuna wafanyabiashara wengi. Kigezo kimoja kinachopima kuwa kuna wafanyabiashara wengi, zaidi ya robo tatu ya makusanyo ya TRA yanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo ni uthibitisho na ni mfano wa wazi kwamba Dar es Salaam kuna wafanyabiashara wengi na ambao imekuwa ni ukanda maalum unaosaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kukusanya mapato yake ipasavyo. TANESCO wanaingiza si chini ya zaidi ya bilioni 150 kwa mwezi kama tozo mbalimbali zitokanazo na wale wanaonunua huduma ya umeme. Lakini zaidi ya bilioni karibu 70 zinatoka Dar es Salaam. Hii ni mfano wa wazi kwamba matumizi ya umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam na matumizi ya umeme kwa Tanzania nzima, Dar es Salaam unatumika zaidi. Na hauwezi kuwa unatumika kama hakuna watumiaji. Maana yake ni kwamba hicho ni kigezo cha kwanza kwamba kuna watumiaji wengi. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa Dar es Salaam ina bandari na kwa sababu Tanzania inapakana na nchi nyingi zisizo na bandari kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine zikiwemo Uganda, Burundi, Rwanda, ni dhahiri kwamba Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yanahudumia pia wafanyabiashara wa nchi hizo. Sasa swala la kujiuliza, kama mfanyabiashara anaweza kuingia saa 5 za usiku Dar es Salaam na anatamani kuja kufanya manunuzi Kariakoo na maeneo yote ya Dar es Salaam, itakuwa ni aibu kwa maduka yetu mengi kuwa yamefungwa na baadaye mfanyabiashara Anakosa huduma. Swala namba 2, itakapotokea magari yanayobeba makontena bandarini kutoka bandarini kwenda kwenye ICD kwa maana bandari kavu, ili kuweza kupunguza mizigo na kupunguza movements za mchana, ikatokea tairi la gari limebasti na ikatokea usiku maduka matairi yamefungwa, maana yake gari itabidi lisubiri mpaka asubuhi ili waweze kununua tairi na liendelee tena kwa movement zake kwenda kubeba mizigo Kariakoo. Swali namba 3, wapo vijana wenzetu wengi ambao huko nje bado hawana ajira na wengine wengi hawajui ni muda gani wafanye kazi za namna hiyo. Tunatanua wigo wa kufanya biashara saa 24 ili pia kuwaruhusu vijana wenzetu wengi waweze pia kushiriki mfumo huu wa kufanya biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.